Mimi ni mchungaji Jean Pierre kutoka kanisa la Edeni Bujumbura, Burundi. Ujumbe nayokuletea unasema ya kwamba ombi linalotajirisha. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:5 mpaka 13. Ni habari za Suleiman wakati ameteuliwa kuwa mfalme. Alafu Mungu amemtokea kwenye ndoto, Mungu akamwambia Suleiman, omba lolote unalolitaka nikutendee. Alafu moja kwa moja Suleiman akajifikiri, akaona taifa kubwa liko mbele yake, ni taifa la Mungu, na Mungu amemweka hapo kwa ajili ya faida hiyo taifa. Akamwambia Mungu, siombe lolote lile isipokuwa nipe hekima tu niweze kuongoza watu wako vizuri. Mungu akafurahi sana hilo ombi la Suleiman, akamwambia, nilifikiri utaomba niwaondoe maadui wako, nikufanzie nini, nikupatie utajiri, lakini unaomba hekima juu watu wangu wawe vizuri. Akamwambia, sikupe tu hekima, hekima nitakupa, nitakupatia na utajiri mkubwa, nitakupatia na fahari, utakuwa tofauti na watu wengine wote wa wakati wako waliotawala. Nataka niseme hivi, siri ya kuomba inaingiza utajiri ni kuomba sawa na kutaka kwa Mungu, ni kuomba maombi yanayegusa roho ya Mungu. Jifunze ujue kama ni Mungu ndio amekuweka penye upo, ni Mungu ndio amekupatia chenye uko nafanya siku ya leo, lakini hicho uko nafanya kinamfurahisha Mungu, kinampatia Mungu utukufu, kinamgusa Mungu. Ama ukijua hiyo siri tu, Suleiman amegusa roho ya Mungu moja kwa moja. Nataka uangalie kwenye kazi kwenye Mungu amekupatia, ujue kama ni Mungu amekupa, na uangalie kama uko nafanya sana mapenzi ya Mungu, ni kwa faida ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu, utakuwa umefanya vizuri. Kama uko dakta, unawapokea watu namna gani? Mungu amekufanya dakta kwa ajili wapokee watu wa Mungu. Kama uko na kazi yoyote ile, ni kwa ajili ya faida ya watu wa Mungu. Umejishika namna gani? Jaribu kufanya hivyo. Ombi lako Mungu atasikia. Haijatosha bado, Mungu atakupatia zaidi, atakupatia utajiri alivyompatia Suleiman. Amempenda sana Suleiman. Naomba ufanye hivyo, angalia vya kugusa roho ya Mungu na Mungu atakutendea makubwa. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.